Gangana's Info Channel. Subscribe now.
Serikali inayosimamia sekta ya filamu na michezo ya kuigiza na imepewa mamlaka hayo chini ya kifungu cha 4, chini ya sheria namba 4 ya mwaka 1976 na inatekeleza majukumu yake kwa kuongozwa na kanuni za sheria ya filamu na michezo ya kuigiza namba 156 za mwaka 2011. Tunapenda kutoa taarifa kwa vyombo vya habari kufuatia mambo ambayo nyote mnafahamu yanaendelea. Kwanza, Bodi ya Filamu Tanzania inalaani na kukemea vikali vitendo vinavyofanywa na baadhi ya wadau sekta ya filamu na michezo ya kuigiza ambavyo vimeendelea kudhalilisha tasnia ya filamu, michezo ya kuigiza, wapenzi wa tasnia hiyo na taifa kwa ujumla. Na kufuatia matukio hayo, leo tarehe 26 mwezi wa 10 mwaka 2018 kuanzia saa 4 kasorobo hadi sasa saa 8 tumekutana na mwigizaji nguli wa filamu Bibi Wema Sepetu kutokana na ukiukwaji wa sheria ya filamu na michezo ya kuigiza namba 4 ya mwaka 76 na kanuni zake namba 156 za mwaka 2011, ambapo kifungu cha 27 cha kanuni hizo kinaeleza mtu yeyote ambaye atashiriki kwa namna yoyote au kuonyesha au kusababisha mtu yeyote kuangalia picha jongevu inayokinzana na masharti ya sheria na kanuni za sheria ya filamu na michezo ya kuigiza atakuwa amekiuka kanuni hizo. Aidha, kufuatia kanuni za sheria ya filamu na michezo ya kuigiza kifungu cha 24 na kifungu kidogo cha kwanza na vifungu vidogo vya C, D, J, K, P, T, U ambavyo vifungu hivyo vinaeleza kuhusu swala la kudhalilisha heshima na utu, kuvunja ushirikiano wa kimataifa, kuzua kashfa kwa mtu yeyote, taasisi au asasi ndani na nje ya nchi, kudhalilisha taifa, jinsi, kuwafanya watazamaji waige tabia, mwenendo, desturi na maadili yasiyofaa na wakiuke maadili yaliyo katika utamaduni wa Tanzania na kudhalilisha taifa kwa ujumla. Bodi ya Filamu kufuatia ukiukwaji huo imejiridhisha pasipo shaka na inachukua hatua ya kumfungia Bibi Wema Sepetu kuto kujishughulisha na masuala ya filamu na uigizaji hadi pale bodi itakapojiridhisha kuwa amejirekebisha na itafuatilia kwa karibu mwenendo wake. Aidha, kufuatia Bibi Wema kukiri makosa yake na kuomba radhi kwa maandishi kwa Bodi ya Filamu, mashabiki wake na Watanzania kwa ujumla, na kuonyesha kwamba anajutia kosa lake, ni imani kwamba kipindi hiki atakitumia kujirekebisha na kuwa kioo bora kwa jamii. Vile vile Bodi ya Filamu Tanzania inatoa onyo kali kwa wanatasnia wote wa filamu na michezo ya kuigiza wenye tabia kama hizo, na inawataka kuziacha mara moja, kwani haitasita kuendelea kuchukua hatua stahiki pale sheria itakapokiukwa. Adhabu iliyotolewa na bodi haitaingilia mamlaka nyingine zinazohusika na masuala ya makosa ya kimtandao. Imetolewa na Bodi ya Filamu Tanzania. Asanteni.
Bodi ya filamu, mnajiandaa vipi kuwafundisha watoto wanaokuja ili waweze kujua vitu gani wanaweka kutokana na watu wanao hack katika mitandao?
Kwanza, swala la kufundisha watoto wanaoibukia linaanza katika ngazi ya familia. Tunatakiwa sisi wazazi katika familia zetu tukae na watoto wetu na kuwaambia madhara na faida za namna mbalimbali za kupokea na kutoa taarifa.
Lakini kwa upande wa bodi ya filamu tumeendelea kutoa elimu kwa wadau wa sekta ya filamu na michezo ya kuigiza kuhusu uzingatiaji wa sheria na kanuni, kuhusu madhara na faida ya kutumia mbinu mbalimbali za urushaji wa taarifa, lakini vile vile kuwasaidia katika kuboresha weledi na taaluma katika kazi zao. Kwa hiyo niwaombe wazazi wakae na watoto wao, lakini pia kwa watu ambao wako katika sekta ya filamu na michezo ya kuigiza. Ni sekta inayopendwa sana, inayofuatiliwa na watu wengi sana. Tusiwe chanzo cha kuua kizazi kijacho. Tuone dhambi tunayoitenda. Watoto hawezi kuchambua baya na zuri. Kwa hiyo tujitahidi kuwaonyesha mambo mema, na ili sisi tusiwe sehemu ya kuharibu maisha yao. Vile kama ambavyo pia nimeeleza kwa wazazi na pia kwa wenzetu wa jinsi ya kiume, nitoe wito tu kutotumia nafasi ya kuwa karibu na mabinti kwa ajili ya maslahi yao binafsi ambayo yanawapelekea kujidhalilisha ama kujipatia fedha au kuwaona wao kama chambo cha kuweza kuweka mambo yao sawa. Lakini kwa vijana niwasihi wasiwe limbukeni wa ukuaji wa teknolojia, sayansi na teknolojia, na hatimaye kufikia mahali ambako wanachukua picha za ajabu ambazo wanarusha kwa jamii, na mtambue kwamba zinatuumiza kama wazazi, zinatuumiza kama wadau wa sekta ya filamu, zinatuumiza kama Watanzania na zinaathiri taifa na kutoa taswira chafu ya Tanzania. Asante sana. Asante sana. Tunaomba basi tuwape nakala. Leo ni kikao changu, hana mamlaka ya kuzungumza. Hana mamlaka ya kuzungumza leo. Okay. Asanteni sana. Tunaomba wa printeni tunaweza kuwapa nakala.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.